Ndugu yangu, nataka nikuhabarishe habari ndogo kabisa kwamba sasa tupo katika parish ya Lukwego na hapa niko na mwinjilisti anayeongoza mtaa huu wa Seko.
Ndio. Seko.
Hebu waambie kitu watumishi wa Bwana wakusikie.
Mimi nawakaribisha kama viongozi wa kanisa pamoja na msaidizi wa askofu pamoja na viongozi wa kwa majimbo, na wakaribisha kwenye mtaa wa Seko, mjisikie mko salama, maanake ni kanisa la KKM ambao tunaongoza na usharika huu wa Lukwego, lakini nawakaribisha pamoja na mkuu wa jimbo, nawakaribisha sana, karibu kwenye mtaa huu wa Seko.
Lakini watu wanasemaje kuhusu KKM katika kijiji chako?
Watu wameipokea sana KKM, nadhani ni kama kwa asilimia 90, zaidi ya asilimia 90 watu wamepokea KKM kwamba ndio kanisa halali ambalo.
Na huu mgogoro tunaousikia je, unatokana na nini?
Huu mgogoro tunaosikia huku, kwa mfano mtaa wa Seko huku ni kama familia ya watu, familia ya mtu mmoja ndio ni kidogo ndio analeta mashaka, pamoja na mchungaji mmoja Mwakalundo ndio anaendelea kuleta mashaka kwa sababu ya ili kanisa kuhusu, lakini bado wenyewe wanasema ni KKT, lakini nashukuru
Lakini mpaka sasa serikali inasemaje juu ya hilo?
mpaka sasa serikali imetambua kwamba hili ni kanisa la KKM.
Okay.
Kanisa la KKM ambalo liko chini ya Askofu Maikali pamoja na mkuu wa jimbo Baraka Sanga pamoja na mchungaji wa usharika
Basi asante sana. Nikuhabarishe tu kwamba hii ni habari nzuri kabisa kwamba katika mgogoro huu mtaa huu wa Seko na unaoongozwa na mwinjilisti nani?
Ambokile Katisa.
Ambokile Katisa umeendelea kuwa salama na endelea kuna mcha Mungu.
Ndio.
Tumeendelea kufanya ujumbe wetu katika usharika huu au parishi hii ya Lukwego na mtaa wa Seko, na hili ndio kanisa lenyewe ambalo unaliona kama ninavyokuonyesha na watu wanaolizunguka na maeneo mbalimbali yako namna hii. Kwa hiyo nikuhabarishe tu na kukutia moyo kwamba injili inaendelea, na katika mfumo huo huo wa habari nzuri maisha ya kiroho yanaendelea, na humu ndio kanisani kwenyewe, na waumini wamepokea vizuri, ajenda ya Mungu inaendelea vizuri. Kwa hiyo nikutie moyo bila kuogopa.
Nilicheka sana niliposema malaika ndoto na mchana.